Fatahsulu tilka albaraka azyad wa atam. Naona patapatikana kwa salamu hii, patapatikana baraka tena azyadu wa atamu, baraka ya ziada na kamilifu zaidi. Wakhtalafa alulamau fi taslimi ala sibyan, maulama wametofautiana kuhusiana na salamu za watoto, kwamba we mtu mzima unapita, lakini umeona watoto wanacheza cheza mahali pao, vitoto vidogo vidogo. Sasa kwenda asalamu alaikum, wewe mtu mzima kuwasalimia wale, vipi? Ni sunna au ni nini hii? Wanawazuoni hapa wamepishana. Faqala ba'dhuhum, baadhi yao wakasema yusallimu alaihim, awasalimie. Waqala ba'dhuhum, baadhi ya wengine wakasema wanawazuoni la yusallimu alaihim, asiwasalimie. Waqala ba'dhuhum, baadhi yao wakasema ataslimu afdalu min tarkihi, kuwasalimia ni bora kuliko kuiacha salamu. Hawa ni wengine hawa wameshagawika mafungu mangapi? Matatu. Fungu la kwanza wamesema wasalimiwe. Fungu la pili wakasema wasisalimiwe. Fungu la tatu wakasema kuwasalimia ni bora kuliko kuacha salamu. Tuko sawa hapo eh? Wabihi na akhudhu, na kauli hii ndio tutakayoichukua. Hii kauli hii ya kuwasalimia ni bora kuliko kuiacha salamu. Watoto, Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, siku moja anapita sehemu kuna watoto wanacheza. Wale watoto wanacheza, walipomwona bwana anakuja yule, watoto wote wakakimbia, akabaki mmoja, yeye hakukimbia. Alipofika pale Saidina Umari akamsalimia, assalamu alaikum. Mtoto akajibu wa alaikum salam. Akamuuliza, wewe wenzako wote wamekimbia, makhafatan anni, kwa kuniogopa mimi, mbona wewe hujakimbia? Akamjibu akamwambia, mimi sina kosa linalonifanya nikukimbie. Sasa nikukimbie kwa kosa gani nililolifanya? Wale waliokimbia wana makosa yao, ndio maana wamekimbia. Wewe unatandikaga viboko. Kwa hiyo wanamjua Saidna Umar. Na wa fi zubdati lmasail, na kwenye kitabu kinachoitwa Zubdatul Masail anasema in qala rajulun, ikiwa mtu amesema. Maneno haya yako kwenye kitabu hicho Zubdatul Masail. In qala rajulun, ikiwa mtu amesema assalamu alayka ya Zaidu, bwana Zaidu, salamu alaikum. Faradda alaihi Amru, lakini Amru ndo.